Thalithan, tukienda jambo la tatu ambayo ni miongoni mwa yale mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo hawa wanawake kuwadhulumu waume zao, muqaranatu zawjati baina zawjiha wa ghairihi min azwaji sadiqatiha au qaribatiha. Huu ndio mtihani mkubwa ambao upo katika majumba yetu. Sababu ya tatu ambayo inayopelekea mwanamke kumdhulumu yule mume wake ndani ya nyumba ni pale anapojaribu kukompea, kwa lugha ya kwenu huku mnasema kukompea au kulinganisha au kuoanisha baina ya mambo ya mume wake na mambo ya waume wa rafiki zake au jamaa zake wa karibu. Vipi? Anamwangalia mume wa rafiki yake, mashaallah, kazi yake nzuri, ana gari la kutembelea, ana nyumba nzuri. Basi huyu mwanamke anakuja anamwangalia na mume wake. Je, mume wangu ana kazi nzuri? Je, mume wangu ana gari la kutembelea? Je, mume wangu ana nyumba nzuri? Sasa mwanamke huyu anajaribu kulinganisha, kufananisha baina ya yale mambo aliyokuwa nayo mumewe ama uwezo aliokuwa nao mume wake na uwezo wa waume wa marafiki zake. Anajaribu kuangalia, marafiki zangu wanaume zao wako na kadha kadha kadha, lakini huyu mume wangu patupu, hakuna kitu, kila siku heri ya jana. Hii ni sababu inayompelekea mwanamke amdhulumu yule mume wake. Kwa nini? Fayahmiluha kusuru zawjiha, hayo mambo anayoyafananisha kutoka kwa mume wake kwenda kwa waume wa marafiki zake yatampelekea kushindwa kuvumilia yale mambo na kasoro alizokuwa nazo mume wake. Kila siku itakuwa ni wakumuudhi yule mume wake ndani ya nyumba. Wamekaa wanaangalia TV, mwanamke hayuko kwenye TV kabisa kuangalia habari, yeye anamtazama mume wake usoni. Maneno sasa anayoyatoa, eti naambiwa nina mume. Wenzangu bwana ndo wamepata wanaume. Azungumza peke yake pale shekhe, mwanamume hana habari, yeye anaangalia TV tu. Sasa mwanamume tangu ashiki mita mpaka mwisho anza kumsikiliza mke wake. Huyu mwanamke asema nini? Wenzangu wanaishi kwenye nyumba nzuri, hebu angalia hayo maisha yetu, kila siku afadhali ya jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa inampelekea yule mwanamke kuyataka yale ambayo kwamba ni mazuri ndani ya nyumba yake ambayo mume hana uwezo nayo, ndiyo pale anakwenda kutafuta mpango wa kando, mwanamume ambaye atakuwa tayari amwezeshe awe na maisha mazuri kama maisha ya waume wa marafiki zake. Ndio pale siku mbili tatu umuelewi mke wako, wewe ukitoka wenda kazini na yeye naye atoka, wala hujui enda wapi, wala hakuwaji. Ukija wafanya kuambiwa tu na majirani. Jirani, siku hizi ukitoka na mke wako pia anatoka, kwani ulimtafutia kazi nini? Kazi? Hapana, sijamtafutia kazi mimi. Basi fanya upelelezi ndugu yangu, isijekuwa mali yako yaliwa, una habari shekhi. Mwanamume naye anakosa amani na utulivu. Sasa anachofanya ni nini? Anaanza kumchunguza mke wake. Sababu ni nini imempelekea mpaka yule mwanamke kutoka nje kwenda kufanya upumbavu na ujinga? Kwa sababu ni kule kumfananisha yule mume wake, uwezo wake na maisha wanayoishi na maisha ya marafiki zake. Mwanamke akiwa hivi, wallahi kumdhulumu mume wake hilo jambo ni jepesi wala sio zito kwake. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnas, enyi watu, innal ghina laisa an katharati al-aradi. Huyu ni Mtume anasema utajiri sio kuwa na mali nyingi. Sisi tunajua utajiri ni mtu kumiliki mali nyingi, mashallah, ana makampuni, ana mashamba, ana magari, Ana mabiashara mbalimbali. Sisi huyo ndo tunamuona ni tajiri, lakini Mtume anamkataa, anasema tajiri sio yule mwenye mali nyingi. Je, Mtume tajiri ni nani? Mtume anasema walakinna alghina ghina nafs, na lakini utajiri ni yule ambaye ana sifa ya kuridhika na kutosheka na kile anachopewa na Allah. Huyu ndiyo tajiri. Ogopa mtu ambaye kwamba hatolei macho vya watu. Akimwona mtu na utajiri wake anajua ya kwamba Allah amempa kwa malengo yake, na mimi Allah kaninyima kwa malengo yake na hikima yake. Kwa hiyo natakiwa niridhike na nitosheke na hichi kichache nilichokuwa nacho. Huu ndio utajiri, Shekhe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye utukufu, yuti abdahu ma kataba lahu min arrizq, anampa mja wake kile alichomuandikia kutokamana na riziki. Ile riziki ambayo unayoimiliki leo, ambayo unayoiona ni chache, tambua ndiyo Allah amekuandikia hiyo riziki uipate. Utakapoamua kupigana, utakapoamua kutafuta, utakapoamua kwenda mbio, lakini Allah ameandika huyu mja wangu riziki yake nataka iwe hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faajmilu fi talabi, fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki. Maana yake tafuteni riziki ambazo ni za halali. Khudhu ma halla, chukueni kile ambacho ni cha halali. Wadau ma haruma, na mukiache kilichoharamishwa na Allah. Sasa yule mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa afahamu yule mume ambaye aliyemuoa kile anachokimiliki ni katika kitabu kimeandikwa na Allah jalla fi'ula. Hafai kuyalazimisha maisha ambayo yapo kinyume na yaliyoandikwa na Allah jalla fi'ula. Allah akitaka leo utoke kwenye ufukara, yeye ni kusema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Ni wangapi wamelala mafukara na wameamka matajiri? Na ni wangapi wamelala matajiri wameamka mafukara? Yote anayepanga ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hatakiwi kufanya bidii kwenye haramu kwa sababu anatafuta ile mali nyingi. Hapana, Allah ashamwandikia afanye bidii yake kutafuta cha halali. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 1701.